Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuwa upinde taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupendo kabisa Rich Sport. La kama ni mlao kabisa Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Tumerejea tena on air kwa ajili ya kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Nadhani nafahamu ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa katika hatua ya hapa na pale. Hata msimu uliopita by the way walifanya vizuri kweli katika hatua ya kufanya vizuri katika masuala mazima ya makombe, lakini pia hata msimu uliopita NBC Premier League walichukua kombe lao wala wa kushindwa hata mechi hata moja, kwa maana kila mechi basi walijitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanaangusha katika hatua ya hapa na pale, lakini pia katika swala zima la hapa na pale. Kumbuka walipata bahati ya kuingia katika klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya pili, ambapo mara ya kwanza ilikuwa ni mnamo mwaka 1998 ambapo mambo yalikuwa makubwa kwelikweli. Mara ya pili ni mwaka huu 2022 katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ilikuwa ni Zalan FC dhidi ya Yanga. Lakini pia awali ya yote wakaja hatua ya pili katika klabu bingwa barani Afrika wakakutana na Alhilal ambayo ilikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ilichezwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kila category zilikuwa zimekaa sawa kabisa katika hatua hapa na pale, katika safu za magoli zilikaa sawa katika midfield, defender, lakini pia bila kusahau forwards na wenyewe walikaa sawa katika hatua kuhakikisha kwamba wanaleta magoli ya mapema mapema. Lakini cha kushangaza zaidi katika hatua ya pili, kwa maana nazungumzia msimu wa pili katika klabu bingwa barani Afrika ya makundi, of course walipangwa na nazungumzia Alhilal, ambapo Alhilal hatua ya kwanza ni kutoka sare, lakini pia hatua ya pili ilikuwa ni 1-0. Swala hilo limezua gumzo kweli kweli na mitandao ya kijamii katika masuala zima ya hilo swala limekuwa gumzo kweli kweli. Sasa all in all, story trending ambayo imehappen this time around, kumbuka sakata la Bernard Morrison bado linazidi kuendelea katika hatua hapa na pale, lakini pia habari ambayo imetufikia hapa studioni kwetu kabisa imesemekana wazi kwamba bwana Yanga wameshakwisha kupewa adhabu nzito kweli kweli na amini nazungumzia TFF. Hii ni mara baada ya kuvunja mkataba bila idhini yoyote katika hatua hapa na pale, basi TFF kushirikishwa, kwa maana kuvunja mkataba na Bernard Morrison. Swala hili limezua gumzo na Yanga wamepigwa faini ya shilingi milioni 60. Swala hili limezua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii na limekuwa likiongelewa na watu kila kukicha katika hatua hapa na pale, katika angles za hapa na pale, kuhakikisha kwamba wanaleta furaha ya mapema mapema. Lakini pia ndivyo ambavyo Yanga majanga wamejaribu kuyapata katika hatua hapa na pale katika swala zima. Hii ni mara baada kupitia katika ukurasa sahihi wa mchezaji wa klabu mzima Yanga, wanamzungumzia Bernard Morrison, mchezaji kiungo, lakini pia ni msumbufu kweli katika hatua hapa na pale katika masuala zima ya kimpira. Amezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa katika hatua ya uchezaji wake wa mpira na kila mtu amependa kwa sababu anacheza mpira ambao uko vizuri. Lakini pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amefuta utambulisho ambao ukisemekana wazi kwamba yeye sio mwana Yanga. Sasa swala hili likawa limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, kasemekana wazi kwamba kumbe bwana akachukizwa na kitendo ambacho, kwa sababu kijaribu kufuatilia kwamba katika kipindi cha klabu bingwa barani Afrika Morrison amekuwa akiwekwa sub. Swala hili likawa limezua gumzo na katika engo hapa na pale, na watu wameonekana kuchukia kwa nini Bernard Morrison kaekwa sabu. Swala hili limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii na kila mtu ametamani kujua labda katika asili imekaaje katika hatua hapa na pale, labda Kochanabi ana mpango gani wa kuzungumzia hili swala. Ndivyo ambavyo wamelipishwa milioni 60 kwa ajili ya kuvunja mkataba wa mchezaji wao hapa namzungumzia Bernard Morrison. Mgana huyu amezidi sana kujizolea umaarufu katika hatua hapa na pale, na kila mtu amekuwa anapenda katika hatua ya uchezaji wa mpira, lakini pia katika engo za hapa na pale, na kila mtu anapenda kwa anachokifanya. Sasa ili swala limezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, maana imesemekana sasa hivi ugomvi umekuwa mkubwa katika klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935, anazungumzia Young Africa ikiongozwa na Rais, namzungumzia Engineer Hersi. Mpaka sasa hivi Engineer Hersi hajazungumza chochote kuhusu swala zima la, amezungumza tu kuhusu swala zima la kuvunja mkataba, lakini pia ndivyo ambavyo serikali ya TFF anazungumzia na uongozi wa TFF inaongozwa na Rais, namzungumzia Wallace Karia, ndivyo ambavyo wametoa adhabu kwa maana faini ya shilingi milioni 60. Bwana, ndivyo ambavyo TFF wametoa adhabu hii nzito kweli kweli, na amepewa ndani ya siku 5 tu kulipa hiyo hela mapema mapema, mradi mambo yakae sawa kabisa. Labda ni kipi ambacho atazungumza tena na Bernard Morrison, lakini pia ndivyo ambavyo wameshakwisha kuvunja mkataba huu ambao umezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii na watu wanataka kujua labda issue imekaje. Ndivyo ambavyo mimi napenda kukujuza habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Jicho lote limeelemea siku ya tarehe 23 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni mara baada ya kwenda kutafuta ushindi mnono kweli kweli katika hatua ya hapa na pale, magoli ya mapema basi yapatikane kwa wakati, na kila mtu anatamani kujua labda Yanga wana kipi ambacho wanaenda kukionyesha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo itakuwa ni Yanga dhidi ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club katika hatua hapa na pale kuleta ushindi ambao utakuwa ni mzuri kweli kweli, na kila mtu atatamani kujua labda katika engo gani ambayo Yanga watatumia katika hatua hapa na pale katika kuleta magoli ya mapema mapema, mradi soka la hapa Tanzania liweze kuwa kubwa, na kila mtu amekuwa akipenda the way katika engo ambazo anatumia Yanga, lakini pia engo ambazo anatumia Simba Sports Club. Na kujaribu kutazama usajili ambao ulifanyika kwao, ni sajili ambao ni nzuri kweli kweli, ambapo hatukosi kuzungumzia sajili kama ya Aziz Ki, hatukosi kuzungumzia kama sajili ya Tuisila Kisinda, hatukosi kuzungumzia kama sajili ya Bernard Morrison, ambapo swali limezua gumzo na moja kati ya mchezaji ambaye analipa hela nyingi hapa Tanzania, basi namzungumzia Aziz Ki. Lakini pia namzungumzia Fiston Kalala Mayele, ni moja kati ya mchezaji ambao anapiga hat-trick kweli kweli na amezidi sana kujizorea umaarufu kweli kweli katika hatua hapa na pale, na wakataka kumshindanisha na wachezaji ambao wanafanya vizuri kweli kweli katika swala zima la uchezaji wa mpira katika engo ambazo wanazitumia. Tuone labda siku ya tarehe 23 mwezi wa 10 itakaje, labda Yanga wataibuka kidedea au la. Na kila mtu jicho lote limeelemea kwa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Kila mtu anatamani kujua labda timu yake imekaaje katika siku hiyo ambapo mechi itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga watakuwa nyumbani katika swala zima la ligi kuu hapa Tanzania. Bado inaendelea, kumbuka linaongozwa na Rais wa TFF anamzungumzia Wallace Karia. Mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu ndani ya Rich Sport? Unachia pembeni tu na mimi nitakuja kujibu, mnatuweke soka la hapa Tanzania liweze kuwa kubwa na kufuatiliwa na kila mtu, kwa sababu tunakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Ndivyo ambavyo wanadaiwa milioni 60 kwa maana fine umetozwa dhidi ya swala zima la Bernard Morrison. Mtazamo wako ni upi? Nataka katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi ni Screen Protector, tutakuwa mjanja kila siku unakumetisha zaidi kupata habari ambazo ni kweli takriban 100%. Subscribe kwa wingi, share, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Mimi ndivyo ambavyo ninaenda kukupa habari ambazo ni kweli na hakika ni wajibu wangu mimi. Hii ni Rich Sports.